Tarehe 15 ni siku ambayo kiuhalisia ni tarehe ambayo ina historia kubwa sana kwenye maisha ya binti pekee wa Kajala Frida Masanja, lakini pia binti wa kwanza wa Mr. Paul ama P-Funk Majani. Ilikuwa ni birthday ya Paula ambaye ni mama wa mtoto mmoja kwa sasa, binti wa miaka 22, lakini pia mzazi mwenza wa msanii Marioo. Ilikuwa ni siku ya tofauti sana kwake, lakini pia imekuwa ni siku ambayo P-Funk Majani ameonyesha dhahiri kwamba anachokizungumza na kimaanisha na hana msamaha wa kuigiza. Aliweka picha ya Paula akiwa mtoto kabisa, very young girl, na akaandika ujumbe mzito sana ambao ilikuwa ni kwa ajili ya kumuishi mtoto wake. P-Funk Majani mkongwe huyo aliandika yafuatayo akisema: "Happy birthday dear Paula Kajala, may you enjoy this special day. I would like to wish you a bright future blessed with long life, good health, happiness and joy. Life is a journey, enjoy the process dear. Babu Amara loves you." Akimaanisha kwamba heri ya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa mpendwa Paula. Mungu nikutakie furaha na siku njema ambayo ni ya kipekee. Natamani kukutakia maisha mema yajayo yaliyobarikiwa na urefu wa maisha, lakini pia afya njema, furaha na furaha iliyopitiliza. Maisha ni safari, furahia kila mchakato mpendwa. Babu Amra anakupenda. Ni ujumbe ambao P-Funk Majani aliuandika akimtakia heri mtoto wake wa kumzaa, binti yake wa kwanza Paula. Paula akamjibu baba mtu akisema "Thank you papa, I love you so much, you are the best dad", akimaanisha kwamba asante baba, nakupenda sana, wewe ni baba bora, na ni moja ya likes zenye, I mean, ni reply zenye comment zenye likes nyingi sana. Baadaye Majani P Funk mwenyewe na akamjibu akasema asante, lakini DJ Ali B alimtakia heri akisema amen, lakini sia mwingine anasema kumbe Paula ni mzuri tangu utoto. Mwingine anasema penzi la baba kwa mtoto huwa ni real sana, hajawahi kuigiza. Mwingine anasema siku zote Majani umekuwa real na huogopi wala huhofii kuzungumza uhalisia. Naamini Paula ni binti yako bora ambaye anakupenda kupitiliza. Sasa si kwa Majani peke yake, Kajala mwenyewe yeye pia alikuwa na maneno ya kumweleza binti yake, na aliweka picha ya utoto pia ya binti yake akiwa tayari ameshakuwa binti binti hivi, ana gauni zuri kabisa, na akaandika "My baby aka Mama Amara, you will always be my favorite person in the world, in this world, and in special day it brings a lot of memories which I will always cherish. Happiest birthday my beautiful daughter. On this day I wish nothing but God's blessing and happiness. Wewe ni kitu cha muhimu sana nilichowahi kumiliki kwenye hii dunia. Nakupenda na nakuombea. Happiest birthday baby." Akimaanisha kwamba mwanangu aka Mama Amara, wewe siku zote utabaki kuwa mtu wangu pendwa kwenye ulimwengu, na katika siku maalum kama hii inaniletea kumbukumbu nyingi ambazo siku zote nitazifurahia. Heri ya furaha na kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa binti yangu mzuri. Katika siku maalum kama hii siwezi kukutakia chochote kile isipokuwa Mungu akupe baraka zake na furaha. Wewe ni kitu cha muhimu nilichowahi kukimiliki kwenye hii dunia. Nakupenda sana na nakuombea. Happy birthday baby. Ni ujumbe ambao Kajala pia alimwandikia mwanaye. Watu wengi sana walishuka kwenye comment akiwemo Love Jua Kali akisema happy birthday Mama Amara, My Martha na wengine wengi wengi wengi. Zanana Juice ambaye huyu ni rafiki kipenzi wa Kajala anasema hujaona mwenzio kafanya photoshoot na picha kali sana, uje uposti hii, acha roho mbaya. Happy birthday to this mama mpya mjini, akimaanisha picha ambazo alifanya photoshoot Paula kwa ajili ya maandalizi ya siku yake ya kuzaliwa. Sasa anamlaumu ni kwa nini ameposti hizi picha za zamani. Una kipi cha kumweleza baba pamoja na mama ambao wamekutanishwa tena na mtoto wao katika siku hii muhimu ambayo Kajala na P-Funk Majani wanamtakia heri Paula ambaye si mtoto tena, katika umri wa miaka 22 tayari na yeye amekuwa mama wa mtoto mzuri kabisa wa kike. Maoni yako ni muhimu zaidi, niache kwenye ulimwengu wa comment. Hatua TV with you everywhere.